Bwana, karibu sana kwenye Mpya za Town kupitia Zamaradi TV 413. Mimi naitwa Ben Talented Mkalo Kazi Golden Boy mchizi wa ghetto ambaye anahakikisha kwamba unaweza kupata zile update zote kupitia hapa hapa Zamaradi TV 413. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Ramadhani Tozi ambaye anahakikisha Mpya za Town inaruka hewani kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, iko fresh kabisa na imekaa hivyo, ndio maana yake. So ni mwendelezo wa story mbalimbali ambazo zinakuwa zina happen katika mitandao ya kijamii, lakini kwenye pitapita zangu nimekutana na hii issue ya Wolper. Wolper, Jacqueline Wolper, miongoni mwa wadada wanafanya vizuri sana since day one, na mimi ni kama shabiki, by the way ni shabiki yake Wolper. Yani mimi na Wolper ni damdamu kwa sababu namfuatilia sana kazi zake, na hongera pia ni mpambanaji. Sasa nilichokutana nacho katika mitandao ya kijamii nikasema hapana. Watu wengi sana wakaniambia bwana Ben, hebu fanya namna basi kielezee kwa namna ambavyo unaona, kwa sababu imekaaje hii na wadau ambao wanakufuatilia waweze kutoa maoni yao. Kuna vitu kama viwili ambavyo nataka leo tushare na Wolper. Cha kwanza, wana podcast yao ambayo inaitwa A-List, ambapo humo ndani yupo Wolper, yupo Kajala, yupo Aunty Ezekiel pamoja na Irene Uwoya. Kila mmoja amejaribu kuweza kushare moment zake tofauti tofauti. Sasa kwa Wolper imekuwa tofauti, yani watu wengi sana wameshikwa na kama hisia hivi, namna ambavyo alivyoweza kuzungumza kupitia ile podcast. Alimzungumzia mume wake Baba P, Rich Mitindo, nadhani wengi sana tunamfahamu. Shout out sana kwako my brother, kwa sababu nimeona video umetuma mahitaji ya watoto wako kwa Januari hapa. Kwa hiyo kwenye hilo nikupongeze pia. Sasa moja ya kauli ambayo Wolper ameweza kuzungumza ni namna ambavyo umbali wake yeye pamoja na mume wake, lakini pia kuna kipindi mume wake alikaa zaidi ya miezi 8 nje China wakati anatafuta maisha. Sasa yeye binafsi alitarajia kwamba huenda akirejea Tanzania basi atarudi hata na kiasi cha fedha, lakini yeye alirejea na mabegi matatu ya nguo. Ndio kitu ambacho Wolper amejaribu kuweza kushare moments hiyo, na akafika mbali sana, akasema kwamba anatafuta mtu wa karibu. Sasa hapa ndipo watu wengi sana wame take attention kwamba Wolper amesema kwamba anatafuta mtu wa karibu, yaani kwamba mtu wa karibu ambaye anaweza akashare moments, akashare mawazo, akashare fikra ambazo Wolper anazo. Mtu huyo anaonekana amekosekana, ambapo hizo kazi angetakiwa aweze kufanya Rich Mitindo. Sasa watu wanataka kuhoji na kuwaje kwamba wewe mtu una mume halafu unatafuta mtu wa karibu, hii imekaaje? Yaani hii imekaa iko sawa kweli kwenye hili? Mimi naweza kusema kwamba nimpongeze pia Wolper kwenye hiki ambacho amechokisema, kwa sababu ametoa hisia zake za ndani, na sio wote ambao wanaweza kushare moments zao, sio wote ambao wanaweza kuongea kitu kama hiki, kusema kwamba bwana mtu wangu 1 2 3 au mume wangu, kwa sababu ndoa hii ina zaidi ya miaka 3 amefunga, unaona, na Rich Mitindo, na mpaka anatoka mbele ya watu kuzungumza vitu kama hivi, inaonekana kuna sehemu Rich Mitindo hafanyi kazi yake ile ambayo anastahili. Na ukisoma baadhi ya comment ni kama vile watu wanamshutumu sasa Rich Mitindo kwamba hatimizi wajibu wake kama mume. Sasa kinachotokea hapa ni nini sasa mpaka mwanamke wako anatoka hadharani na kusema kwamba anatafuta au anatamani apate mtu wa karibu? Elewa neno mtu wa karibu, yani hilo neno lielewe vizuri kwamba mwanamke wako anatafuta mtu wa karibu halafu ameolewa. Hii imekaaje? Wanazengo makungwi kwenye hili limekaaje? Sasa kupitia kwenye Instagram yake Wolper amejaribu kuweza kuandika caption na kusema mtu wa hisia, wana mtu wa hisia. Kuna hii issue ya ukiwa mbali na mwenza wako au ukiwa mbali na mpenzi wako, kuna namna ambavyo hisia pia zinakuwa ziko tofauti. Namaanisha nini? Kwamba unapokuwa long distance katika relationship yako, basi kuna upendo pia unakuwa unapungua. Ndio kitu ambacho kimeweza kumtokea Wolper, na akajaribu kuweza kushare sasa na watu namna ambavyo anachokipitia kwenye ndoa yake. Ndoa za mastaa wengi sana zina changamoto kubwa sana, kama ambavyo watu wengi sana ambao sio mastaa nao pia wanakuwa wanapitia changamoto. Kwa hiyo mastaa nao pia ni binadamu kama binadamu wengine, na wanapitia changamoto kama ambazo wanapitia changamoto zingine. Kwa hiyo kwenye hili hapa naweza kusema kwamba nimpongeze Wolper kwa kuongea ukweli kwamba anatafuta mtu wa karibu, lakini kwenye mtu wa karibu ni namna ambavyo Rich Mitindo anatakiwa kuweza kuwa makini au kujua kwamba mtu wa karibu huyo ambaye anamtaka mke wake inakuwaje. Yani hii haijakaa sawa kabisa kwa Rich Mitindo, lakini kwa Wolper mimi nimpongeze kwa sababu ametoa kitu cha moyoni. So hawa ni wanafamilia na nafikiri kila kitu kitakaa sawa. Lakini nimpongeze pia Rich Mitindo. Nimeona ame share Wolper namna ambavyo Rich Mitindo ametoa huduma kwa watoto, vifaa vya shule, ni namna ambavyo kama baba ana take responsibility kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Lakini kwenye hili la hisia, Rich Mitindo kwenye hili la hisia kuna namna ambavyo inabidi uangalie kwanza. Unajua mtu wa karibu, yani anatafuta mtu wa karibu ambaye anaweza kamuelezea jambo, vitu vyake vikaenda freshi. Alafu kumbuka Rich Mitindo yupo ambaye ndio angetakiwa kuwa mtu wa karibu. Lakini sasa hivi Wolper anasema yeye ni mtu wa hisia, yani kwamba kuna namna ambavyo vitu vyakaa sawa. Wakongwe bwana, tunaelewana bwana, kongwe wenzangu. Kwa hiyo imekaa hivyo kwanza kwa Wolper. Lakini cha pili naweza kumkosoa pia Wolper kwenye andiko moja aliweza kucomment kuhusu Mama Shea. Mama Shea ni yule mdada fulani, mama fulani ambaye anapiga misamba kwa 5,000 10,000. Sasa hivi kidogo naona amepanda bei na anafanya vizuri sana. Shout out sana kwa wale wote ambao mmemsupport Mama Shea na hivi sasa kidogo anapata riziki kwa kile ambacho anachokifanya. Sasa kuna online moja aliweza kufanya mahojiano na Mama Shea. Wolper akaja pale akacomment kwamba namna ambavyo vimaiki vyenu, yani hapa sasa hajawatendea haki, kwa sababu kumbuka waandishi wa habari tunaingia chuo tunasoma. Kwa hiyo ile caption ya kusema kwamba vimaiki vyenu mnamwachia chochote kitu, kumbuka huyo huyo Mama Shea online TV ndio zimempa platform mpaka akaanza kujulikana. Baada ya online TV kwenda kuhoji namna ambavyo anavyofanya kazi zake, yani kwamba Mama Shea ameonekana kupitia online TV. Kwa hiyo kwenye ile comment ya Wolper kusema kwamba vimaiki vyenu au mnamwachia chochote kitu Mama Shea au mnamtumia tu, haijakaa sawa. Na mimi kama mwandishi wa habari pia, hili jambo kikweli Wolper hapa bwana, tuombe msamaha. Yani Wolper toka mbele, omba msamaha kwa waandishi wa habari hasa wa online kwa namna ambavyo comment yako imeweza kama kwa naweza kusemaje, yani haijakaa sawa, tuseme haijakaa sawa kwamba online TV vimaiki hivyo hivyo ambavyo unavyovisema ukiwa na jambo lako Wolper unaita online media na jambo lako linaenda mjini. Kwa hiyo hapa kuna namna ambavyo unabidi utoke hadharani na kuomba msamaha kwa online media wote ambao wamefanya mahojiano na Mama Shea. Lakini niwapongeze pia online media, mnafanya kazi nzuri pia. Kuna namna ambavyo watu kwenda mjini, yani sasa hivi imekuwa rahisi sana kwa watu kwenda mjini. Tumeweza kuona baadhi ya mastaa wengi sana, tumeweza kuona kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana wameenda mjini, akina Mama Amina baada ya kufanya interview wameenda, Mtu Kazi baada ya kufanya interview wameenda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo online media zinafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuweza kupeleka watu mjini. Kwa hiyo ukiwa kama mtu maarufu au ukiwa kama star, ukiwa na mashabiki wengi sana, kwenye hii kauli yako basi inabidi utoke hadharani na kuomba msamaha. Omba msamaha online media kwa hiki ambacho umekifanya, kwa sababu jambo lako lolote lile ukiwa unalihitaji kwenda mjini, hawa hawa ndio nawaita na mambo yako yanaenda mjini. Kwa hiyo kwenye hilo naomba waombe msamaha online media kwa sababu hii kauli haijakaa sawa kabisa. Si ndio maana yake? So imekaa hivyo leo kupitia Mpesa Town nimekuletea issue nzima ya Wolper ambayo mitandaoni hivi sasa imechukua nafasi kubwa sana. Watu wanahoji namna ambavyo hisia za Wolper kwa Rich Mitindo hazijakaa sawa kabisa, kama mume wake umbali, na wana watoto wana familia sasa hivi. Kwa hiyo yule mtu ambaye wa karibu anamhitaji Wolper, kuna namna ambavyo Rich Mitindo inabidi aangalie na kufikiria mara hizi mara mbili kwamba hii haijakaa sawa kabisa. Bwana, mimi naitwa Ben Talented na leo kupitia Mpesa Town tumeshare moments, tumeshare na story pia hizo, na I hope kwamba ni mwendelezo wa kupatia vile vitu ambavyo unastahili kuweza kuvipata kupitia Zamaradi TV 413. Golden Boy mchizi wa ghetto nyuma kamera amesimama Ramadhani Toz kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri sana. Mimi na sign out until next time. Bye.